Tuangazie kombe la FKF Mozzart Cup ambapo klabu ya Kenya Police FC ndio mabingwa kombe hili. Hii ni baada ya kuwanyuka KCB mabao 8-7 kupitia mikwaju ya penalti baada tu ya mechi kutoka sare tasa katika muda wa kawaida na mazidadi. Police FC sasa watawakilisha Kenya katika kombe la mashirikisho barani Afrika msimu ujao.
Bora na uimara wake Faruk amesaidia tukaingia katika mkwaju wa matuta baada ya dakika 120 na hapa ndo ikawa kwamba ni komboa komboa.
Yeye mwenyewe Patrick Matasi akapiga penalti ya 9 kwa Police FC na moja kwa moja akaiweka kwenye kamba, na hii ndio penalti ambayo moja kwa moja iliweza kuwapeleka Police FC kuwa mabingwa. Police FC watawakilisha Kenya kimataifa. Police FC wanaondoka na shilingi milioni 2. Hapa ni kusema kwamba msimu wao haujawa mbaya hadi msimu ujao.
Inamaanisha bado niko kwa uwanja. Police FC first trophy senior team ambayo ni plus cause unajua kutengeneza history kwa timu kama hii kwa first trophy, unajua utakuwa kwa hiyo history.
Nimeandikisha rekodi pia fulani kwangu, so pia nimeshukuru sana. Opponent pia wamekuwa vizuri, so but lakini sisi yetu ilikuwa tunataka kushinda juu kuanzia mwanzo nilikwambia sisi yetu ni tournament, so na vile tumechukua, so tunashukuru Mwenyezi Mungu kwanza hapo.
Unapofika katika hatua za penalty inaweza enda either way, so mimi na congratulate my boys, first time kufika finali, wameonyesha kitu na nadhani hii ita sum out our nini season, at least itatupa morale ya kuanza next season vizuri.
Licha ya kupoteza pale mabao 2-1 dhidi ya Vihiga Bullets.